Kinachoendelea.
Yes.
Zetu waliojenga nyumba hii tunawashukuru sana kwa juhudi yao. Tumeanza jana kwa kuchelewa, naweza nikakosa tena muda. Naomba nichukue nafasi kushukuru vijana wetu waliochimba zaidi ya hao waliojenga. Mungu awabariki sana. Nitoe heshima nimkabidhi Dr. Mpei, nafikiri yeye ataendelea na logistics zingine sawa sana utaratibu ambao uko hapa. Hawa ndo wanaojua pamoja na mwenyekiti wa kamati na mzee, lakini nafikiri nimkabidhi Mpei, anajua utaratibu.
Ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Amen. Lakini najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na mwili utakapokuwa haupo, tutamuona Mungu. Nami nitamuona mimi na nafsi yangu, na macho yangu yatazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu linaonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka, nako kufa ni kwa Mungu. Fumbe macho tuombe. Mchungaji Fred kutoka EAGT Mbalizi, omba ulipo.
Baba Mungu mtakatifu, asante katika njia njema, ili nasi tunapokuja kwako Yesu tuwe tumerekebika, tumetengeneza maisha yetu kwa jina Yesu Kristo. Asante kwa mtumishi wako Bwana, asante kwa yote ambayo atakafanyika mahali hapa. Amen.
Kama si ndefu ningezunguka tena.
Hapo sawa.